Mika sura ya 7 mstari wa 8. Usifurahie maafa yangu, ewe adui yangu, nikianguka nitainuka tena, nikiwa gizani Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Neno la Mungu. Wapendwa katika Kristu, wazo letu kushindwa ni vijiria ya kushinda. Kushindwa ni vijiria ya kushinda. Mimi sijui maisha yenu, sijui mmeishije, lakini ninachokijua ni kitu kimoja. Kila mmoja aliyeko hapa alishawahi kushindwa. Nitawakumbusha. Ulipojifunza kusimama ulianguka. Ulipojifunza kusimama, sikuwepo, lakini najua ulipojifunza kusimama ulianguka, ulishindwa kusimama. Na ulipojifunza kutembea wakati mwingine ulishindwa. Na kuna ambao walijifunza kuendesha baiskeli, alipoanza kuendesha baiskeli kuna mmoja labda ama wawili walishindwa kuendesha baiskeli. Mimi nakumbuka ilikuwa ni shida kusimama, kwa hiyo nilikuwa natafuta sehemu yenye ukingo, nagonga hapo ndo nasimama. Ilikuwa si rahisi kusimamisha. Sasa kushindwa ni vijiria ya kushinda. Haya maneno si ya kujiriwaza, ndo ukweli wa kibiblia. Bwana wetu Yesu Kristo Ijumaa alionekana kama ameshindwa, na mitume wafuasi toka Emau, kijiji cha Emau, wakaanza kurudi nyumbani, wakasema tulimtegemea huyu, lakini ni kama ameshindwa. Na ilikuwa ni wakati wa jioni, wanarudi kijiji cha Emau, jua lilikuwa linazama na matumaini yao yalikuwa yanazama. Lakini Jumapili ya Pasaka aliyeshindwa akawa mshindi. Siku moja simba alienda kwenye msitu, akawa anaona kila mnyama anamuuliza, akamwona panya, sema panya, nani mfalme wa msitu? Panya kwa kutetemeka akasema ni wewe simba. Akamuuliza tumbili, tumbili, nani mfalme wa msitu? Tumbili akasema ni wewe, ni wewe, ni wewe simba mfalme. Akaenda kwa tembo, sema tembo, nani mfalme wa msitu? Tembo akamchukua kwa mkonga wake, akamviringisha simba, akapitisha kuku, akamtupa chini. Simba karibu mgongo umevunjika, akaanza kulalamika. Akasema sasa tembo, hasira za nini? Kama hujui jibu sahihi, kwa nini unanipiga piga? Jibu sahihi alikuwa ndio ile alilotoa, mfalme ni tembo mwenyewe. Sasa simba akaanza kujiliwaza. Sasa ninaposema kushindwa ni vijiria ya kushinda, si maneno ya kujiliwaza. Kushindwa ni maandalizi makubwa ya kushinda, na kinyume cha kushinda si kushindwa. Hapana, hapana. Kinyume cha kushinda si kushindwa, hapana, kwa sababu kushindwa ni sehemu ya mchakato wa kushinda, yaani ni sehemu ya progress. Mwenye benki, kuna jamaa mmoja walimfukuza benki, akawa anamwambia rafiki yake alivyoanza biashara, akaona aanze biashara inayofanana na benki. Alikodi store tupu, kwenye dirisha akaandika neno kubwa benki. Kesho yake mtu mmoja akaweka 750,000. Siku iliyofuata mtu mwingine akaweka 550,000, na yeye akaweka 100,000 aliyokuwa nayo. Unajua alianza neno benki, unapoona neno benki wakawa wanaleta kilichoonekana ameshindwa, akawa ameshinda. Wapendwa, ninaomba tuanze. Kushindwa ni giza linalotangulia mapambazuko. Kushindwa ni giza linalotangulia mapambazuko. Kabla ijawa asubuhi, panakuwepo na giza nene. Unajua hapo mapambazuko yameingia. Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Palikuwepo na giza. Tunasoma Mathayo sura 27 mstari wa 45. Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Mathayo sura 27 mstari wa 45. Ijumaa Kuu lilikuwa ni giza, Jumapili ya Pasaka mwanga. Kushindwa ni mafanikio safarini. Mafanikio yako safarini. Albert Einstein alisema kushindwa ni mafanikio katika mwendo wa mbele. Aliita kwa Kiingereza failure is success in progress. Naomba tuseme kwa Kiingereza pamoja. Failure is success in progress.
Failure is success in progress.
Yaani progress ni kama mwendo wa kwenda mbele. Yaani unapoenda mbele, na failure ni sehemu ya mwendo wa kwenda mbele, na failure, kushindwa, ni hatua mojawapo ya kushinda. Ndio maana Ijumaa Yesu alionekana ameshindwa, lakini ilikuwa ni hatua mojawapo. Yaani unapoona giza, jua mapambazuko hayako mbali. Ijumaa Kuu na Jumapili ya Pasaka kuna tofauti humo ya siku moja. Ijumaa Kuu ni kushindwa, Jumapili ya Pasaka ni kushinda. Tunasoma Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tumefanya urafiki na Yesu ambaye ni mshindi. Tambua nguvu ya Yesu, maneno ya nguvu ya Yesu, maneno haya nimewaita rafiki, nimewaita rafiki. Naomba tumtazame Yesu, yeye ndo dira yetu. Ijumaa Kuu alionekana ameshindwa, lakini Jumapili ya Pasaka akashinda. Kuna mkulima mmoja alimfundisha kijana wake kulima kwa kutumia plau. Plau ni mashine ambapo unaweza ukamfunga mnyama ama unaweza ukafunga kitu kinani ikakusaidia kulima. Sasa akamwambia, unapolima hakikisha mstari unanyoka. Sasa akamwambia, kwa vile huko hapa naona yuko ng'ombe amelala, naomba mtazame ng'ombe. Basi yule baba akaenda, aliporudi akakuta mstari umefanana alama ya kujiuliza. Akasema, vipi mwanangu, si nimekufundisha wewe unatazama kitu kilichoko mbele? Akasema, baba, umeniambia nitazame ng'ombe, alikuwa amelala, sasa ameamka akaanza kula nyasi, na mimi nikawa namtazama yeye, ndio maana mstari unafanana alama ya kuuliza. Sasa Yesu atoki, Yesu abanduki, ni mwamba, ni jiwe. Tumtazame yeye, upendo wake haubadiliki. Tumtazame yeye. Unapomtazama yeye utakuwa na mambo yaliyonyoka, mambo yaliyo katika mstari. Kushindwa ni giza linalotangulia mapambazuko. Ukichukua mbegu ya karanga ama maharage unayaweka ardhini, kuna giza, pengine kuna mbolea ina giza, lakini katika giza kuna kitu kinaendelea. Wewe uone, unaona ni mbolea, ni giza, lakini kuna kitu kinaendelea. Na Mungu katika maisha anatuweka kwenye giza. Wewe unaona ni kushindwa, lakini katika kushindwa huko kuna kitu kinaendelea. Yosefu wa Agano la Kale aliuzwa, yuko gizani, akafanywa houseboy, yuko gizani, akawekwa gerezani, yuko gizani, lakini kuna kitu kilikuwa kinaendelea. Alipochipuka, alipoinuka, alikuwa ni waziri mkuu. Makofi kwa Mungu. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Huenda katika maisha umeshindwa. Watu wengi wanashindwa katika mambo mengi. Wanapotaja mashindano, jua kuna wanao atakayeshinda ama watoke sare. Kwa mfano, kuna hata mashindano ya kutafuta mamisi, lazima atoke mmoja. Darasani kuna ambaye anaweza akashindwa.
Form 4 kuna ambao wanashindwa, Form 6 kuna ambao wanashindwa, chuo kikuu kuna ambao wanashindwa, maisha yote kuna ambao wanashindwa. Huenda ni maisha ya ndoa kuna ambao wameshindwa. Lakini leo naomba nikupatie jambo zuri. Pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Pamoja na shetani hakuna kushinda. Tunaye mshindi, Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba, sijui kama samani walio na elimu kidogo ya kompyuta, kuna walio na elimu kidogo ya kompyuta, tunaweza tukainua mikono. Walio na elimu ya kompyuta, naomba tuinue mikono walio na elimu ya kompyuta. Asante. Nitakataka kusema hivi nitakifafanua, lakini walio na elimu ya kompyuta wananielewa vizuri. Mungu Baba aliwashindanisha Yesu na shetani Lusifa, akawapatia kupiga type kwenye kompyuta kila alafu baadaye aone anayeenda haraka. Kwa kweli shetani alikuwa na supersonic speed, alienda haraka. Yesu alichokifanya alipowasha kompyuta akafungua faili akalipa jina. Baada ya kulipatia jina akawa ana type kidogo, ana save, yani ni kudunduliza, yani unayo ya type unayadunduliza huko maneno unani, kwa sababu usipofanya hivyo pakitokea short mambo yaendi. Shetani yeye alipowasha na kufungua lile faili kulipatia neno, na alikuwa save, alikuwa anachapa haraka. Na Yesu alipochungulia akaona shetani karibu amemaliza ukurasa mzima, Yesu yuko katikati. Shetani alikuwa anaenda supersonic speed. Sasa umeme ukakatika ghafla. Hapakuwepo na kitu cha kutunzia umeme, kifaa chochote, ukakatika ghafla. Na baada ya dakika 3 umeme ukarudi. Mungu Baba akasema sasa mnaweza mkaprint kazi zenu. Kumbe shetani yeye alikuwa save, yuko tu anachokichapa akidundulizi huko, lakini Yesu ana save. Yani kuna kanani pale ka button kameandika save, una save. Shetani alikuwa afanyi hivyo, yeye ni kuchapa tu, ni kuchapa tu. Mungu Baba aliposema print, hana cha kuchapa, maana vimefutika. Akaanza kulalamika, amenionea, ni uchakachuaji, ni nini. Mungu Baba akasema hapana, hapana, Jesus saves. Jesus saves. Yani Yesu kwa maneno mengine, tafsiri nyingine, anaokoa, ana save, lakini vya shetani ni supersonic speed, vinaenda supersonic speed. Ndio maana tunayosema pamoja na Yesu hakuna kushindwa. Wewe unaweza ukaona mambo hayaendi, lakini nyuma ya pazia kuna kazi kubwa Yesu anaifanya, kuna kazi kubwa Roho Mtakatifu anaifanya. Kwa hiyo katika maisha usikate tamaa. Yaani kushindwa ni giza linalotangulia mapambazuko. Yesu Kristo Ijumaa alionekana ameshindwa, lakini mambo yalikuwa yanaenda. Kuna mtu aliyesema kama hitaji letu kubwa sana lingekuwa habari, Mungu angetutumia mwanahabari. Kama hitaji letu kubwa sana lingekuwa teknolojia, Mungu angetutumia mwanasayansi. Kama hitaji letu kubwa sana lingekuwa pesa, Mungu angetutumia mchumi. Kama hitaji kubwa sana lingekuwa raha, Mungu angetuma mtumbuizaji. Lakini hitaji letu kubwa ni msamaha. Hivyo Mungu akatuma Mwokozi. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Unajua, panapokuwa na kosa na dhambi tunahitaji msamaha ili nyoyo zisuzike, tukae weupe. Tumesikia somo linalotuongoza Mika sura ya 7 mstari wa 8, usifurahie maafa yangu ewe adui yangu, nikianguka nitainuka tena, nikiwa gizani Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Mika sura ya 7 mstari wa 8. Na anasema usifurahie maafa yangu ewe adui yangu, nikianguka nitainuka. Tunaye adui anayefurahi tunapoanguka.
Kuna watu wanafurahi tunaposhindwa, wengine wanasema kakibone kitura na magambo samani nimeenda FM. Wengine wanasema ngoja apate ngoja apate. Tuna watu wanaofurahi mambo yakienda mabaya, lakini yakienda mabaya haitawasaidia ya kwao kwenda vizuri. Lakini nikianguka nitainuka. Naomba tuseme kwa sauti, nikianguka nitainuka.
Nikianguka nitainuka.
Pamoja na Yesu uwezo ukaanguka mweleka wa mende. Mende akianguka kusimama ni shida, labda umsaidie kunyanyua. Lakini pamoja na Yesu kuna kitu kinafanyika. Naomba haya maneno, ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, yatafakarini vizuri sana. Na maneno ya Albert Einstein, kushindwa ni mafanikio katika mwendo wa mbele. Nilikuwa napita saa 5, nilipita pale CRDB nikakuta gari moja liko parked opposite. Waga napenda kusoma maneno kwenye magari. Lilikuwa limeandikwa, mtaijua jana yangu. Mtaijua jana yangu. Yaani ni maneno ambayo hata Yesu angeyasema Jumapili ya Pasaka. Kusema Bwana, mtaijua juzi yangu Ijumaa. Mlifikiri nimeshindwa, sasa angalia Ijumaa ilichokileta, mtaijua juzi yangu. Huenda watu hawajajua kinachoendelea. Baada ya kuona wewe umefanikiwa, watu watasema, utasema mtaijua jana yangu. Huenda wanaona umepigika, kumbe uko kwenye maandalizi, kumbe Mungu anakuandaa. Yaani watu wataijua jana yako. Mimi leo nakwambia watu wataijua jana yako. Kuna kitu kinaendelea. Kuna kitu kinaendelea katika maisha yako. Watu wataijua jana yako. Watu wataijua jana yako. Niliwahi kusoma na kijana mmoja tulisoma pamoja primary. Siku moja alinikuta natoa semina na nilikawa najitambulisha na nilichokisoma, ngazi niliyopo. Alikuwa hajui niko wapi miaka yote. Tulipotoka akasema, kweli hujawadanganya. Tulipoachana akujua nienda shule nikasoma masters, PhD. Alikuwa hajui niko wapi kwa sababu tulikuwa pamoja primary. Alikuta naongea mambo yako juu sana. Akasema, what? Vitu gani hivi? Nachotaka kusema, kila mtu anaweza akasema mtaijua jana yangu, kwa sababu kuna kitu kinaendelea katika maisha yako. Watu wanaona ni giza, lakini kuna maandalizi makubwa. Mungu anaweka neema, watu wataijua jana yako. Makofi kwa Yesu. Pointi ya pili, kushindwa ni kona, si mwisho wa barabara. Kushindwa ni kona, si mwisho wa barabara. Barabara ikiwa na kona, ukitazama hivi unaweza ukafikiri hapo ndo mwisho, kumbe ni kona. Na kuna methali ya Kiswahili inasema barabara ndefu haikosi kona. Tukiwa kwenye harambee, labda watu wamepanga kufikisha labda milioni 20, zikafikia milioni 19 na 47,000, wanasema tuondoe kona ya 53,000, tuondoe kona. Mambo yalikuwa yameenda mazuri, lakini kuna kona. Kwa hiyo kushindwa ni kona, sio mwisho wa barabara. Kushindwa ni kona. Huenda katika maisha kuna vitu umeshindwa, hiyo ni kona, sio mwisho wa barabara. Zig Ziglar alisema kushindwa ni njia ya mzunguko, sio mwisho wa barabara, ni njia ya mzunguko. Abraham Lincoln aliyekuwa rais wa Marekani alishindwa mara nyingi, anajaribu hiki anashindwa, anajaribu hiki anashindwa, lakini baadaye akashinda. Mfalme Daudi alishindwa alipotenda dhambi na Bathsheba, alishindwa. Na akaja nabii akaelezea vitu kwa fumbo, Akasema, mfalme, kuna mtu tajiri sana ana kondoo wengi na ng'ombe na nini. Sasa alipotembelewa na mgeni, akaenda kwa maskini akamnyang'anya mwana-kondoo akamchinja, naye wakati ana kondoo wengi. Mfalme akasema, mtu wa namna gani huyo? Mlete tumwadhibu. Akasema, mfalme, ni wewe. Ni wewe. Umemnyang'anya mtu mke wake, ukamchukua na ukamuua vitani. Mfalme Daudi akalala chini sakafuni, akafunga, akatubu na akatunga zaburi katika kufanya toba inaitwa Mizerere. Zaburi ya nihurumie he Mungu, Mizerere, Zaburi ya 51. Na akasema, nimekukosea, dhambi yangu iko waziwazi mbele yangu. Na akasema, nilitiwa mimba hatiani. Akasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Zaburi ya 51. Akalala chini, akafunga, akavaa mavazi ya kuonyesha toba, na Mungu akamsamehe. Akasema, nimekusamehe, lakini ule mtoto uliozaa na Bathsheba atakufa. Kilichotokea, Yesu alitokea kwa Bathsheba. Ni Mungu wa vitendawili, ni Mungu wa surprise, ni Mungu wa contradictions, ni Mungu wa utata. Mungu akisha samehe dhambi yako akumbuki tena, akumbuki tena. Na maisha yako utakapoaga dunia na uko mbele ya haki, Mungu atakuletea maisha yako kama mkanda. Utakuwa kama mkanda wa video. Kuna sehemu ambazo zitakuwa zimefutika, yani hakuna chochote, ni pale pale ulipoungama, yani itakuwa inapita tu blank, yani hapa hakuna chochote hakuna tukio lolote, hakuna eventi, ni pale ulipoenda ukaungama dhambi yako, Mungu ameishafuta kabisa, ameshafuta. Ni hivyo alivyomfutia Daudi, ikaonekana ameshindwa. Na Daudi kilichomsaidia ni kanuni ambayo inaitwa solid ground. Naomba turudie solid ground. Hii ni kanuni ya msingi imara. Licha kwamba alitereza, lakini alikuwa anamwamini Mungu. Ndio maana alisema, Mungu usiniondolee Roho wako Mtakatifu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Unajua Mungu akikuondolea roho kuna kajamaa mmoja kalikuwa kananiuliza akisema, Father, hivi dhambi waga mnaongea hizi dhambi, dhambi ina kilo ngapi Father? Dhambi ina kilo ngapi? Tell me. Kilo 5, 6, 7. Maana mimi sihisi uzito wowote. Nikasema kama uhisi uzito iko hivi. Ukichukua gunia la kilo 60 ukaliweka juu ya maiti, maiti haisi chochote, haisi uzito kwa sababu yuko dead, amekufa. Nikasema dhamiri ikisha kufa, dhamiri ikisha kufa, hata dhambi iwe na uzito gani, uhisi chochote, dhamiri imeisha kufa. Dhamiri imeisha kufa. Na dhamiri inapokufa ina maana Roho Mtakatifu ameishaondoka. Ndio maana Daudi alisema usiniondolee Roho Mtakatifu. Maana Yesu alisema nitawatumia Roho Mtakatifu, atawakumbusha yote. Atawakumbusha yote. Sasa Roho Mtakatifu akishaondoka, mtu haisi chochote, anaua, haoni kama ameua, anafanya nini, haoni chochote, kwa sababu uzito ukiweka juu ya maiti, maiti haisi chochote. Ni dead conscience, dhamiri imekufa. Dhamiri imekufa. Ndio maana Daudi alisema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Naomba hiyo iwe sala yetu kila mara asubuhi na jioni, usali hii sala ya Daudi, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Naomba turudie, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Usiniondolee Roho wako Mtakatifu.
Kushindwa ni kona, si mwisho wa barabara. Wacha yaliyopita yalale kwenye kifua cha Yesu na uende kwenye wakati ujao usiozuilika pamoja na yeye. Usiruhusu hisia za kushindwa ziharibu matendo yako mapya. Kuna baba mmoja ni kijana, aliweka nguo kwenye mfuko za kufuliwa na alikuwa na soksi zilikuwa na maji akaweka mle chafu. Kumbe akasahau. Baada ya siku 7 kuangalia, mfuko ulikuwa unatoa harufu pananuka. Kwa hiyo alichokifanya, huo mfuko mzima akauweka kwenye mashini ya kufua ulivyo bila kufungua, akauweka humo. Baadaye alipoutoa akauweka kwenye dryer akatoa nguo zilikuwa bado chafu. Kwa sababu gani? Akufungua mfuko. Ndio maana unapoenda kuungama dhambi zako unafungua, unataja na idadi. Idadi hiyo ukienda kwa daktari anataka kujua historia ya ugonjwa. Ndio maana faili lako wanalitumia, wanaliangalia ili kujua historia ya ugonjwa. Kwa hiyo unafungua, yeye akufungua. Na tunapoenda kuungama unafungua, unaanza na dhambi kubwa inayokusumbua na zingine unataja, si kuanza na ndogo na ile kubwa unaichomeka. Hapana. Kuna padri alikuwa anaungamisha, ana watu 50 wanaungama kwake, mwingine ana watatu. Wakauliza, mbona watu wanaenda kwa huyu, huyu hawaendi? Wakasema huyu aliye na wengi ana tatizo la kusikia, asikii vizuri. Unakuta hii sakramenti watu wanaiogopa. Watu wanaiogopa. Papa Yohane Paulo wa Pili alipomaliza kupadirisha mapadri nani mashemasi, akamchukua padri mpya akasema, naomba niungame. Naomba niungame. Huyo ni papa. Unaweza kusema papa anatenda dhambi gani? Labda tu dhambi tudogo tudogo. Unajua kuna za mawazo. Za mawazo. Biblia inasema anayesema ana dhambi anajidanganya na kweli haimo moyoni mwake. Mkiziungama dhambi zenu, Mungu anasafisha kabisa.